Habari za wakati huu mtazamaji wa Sky TV, na mimi nikukaribishe kwenda kutazama uchambuzi, na hii yote ni kuelekea Kariakoo Derby, mchezo uliovuta hisia kubwa kwelikweli tangu wiki hii imeanza. Hatimaye Jumamosi ni kama sasa hivi tunahesabu masaa tu kwenda kushuhudia mchezo huo, mchezo ambao utapigwa Machi 8 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo huo akiwakaribisha Simba. Kipi kitatokea? Basi acha tusubiri, lakini sisi tuko hapa kukuchambulia ama kukudadavulia kile ambacho tunahisi pengine kitaenda kutokea katika mchezo huu. Naitwa Lai Saidi, nipo na mchambuzi hapa Neema Kayugwa. Neema, habari yako bwana?
Salama za wewe?
Mimi niko poa, uko freshi?
Niko sawa.
Mfungo vipi?
Ndo tumeuanza hivi kwa sisi wenye imani ya Kikristo ndo tumeanza, ila kwa nyie kidogo mmetutangulia.
Yeah, chungu cha tano sasa hivi.
Hongereni.
Nakumbuka kweli kweli.
Ehe.
Sawa mtazamaji, basi na wewe ambaye upo kwa Rezma, lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mimi nikutakie Mwenyezi Mungu aendelee kuzitakia funga zako ziweze kuwa nzuri kabisa katika mwezi huu. Na moja kwa moja tuanze kutazama mchezo huu Neema, mchezo ambao mwamuzi Ahmed Arajiga yeye ndiye ambaye atakuwa Pilato pale katika dimba la katikati akisaidiana na Mohamed Mkono na Kasimu Mpanga, lakini pia mwamuzi wa akiba ni mwanadada Amina Kiando. Kwanza tuanze kwa mwamuzi Ahmed Arajiga. Mara nyingi yeye anapochezesha dabi za Kariakoo tumewashuhudia Yanga wakiwa wanapata matokeo tofauti na kwa Simba, na maneno yamekuwa yakiibuka mengi kweli kweli kuhusiana na mwamuzi huu, wadau wengine wa soka wakisema anapendelea upande wa pili ambao ni Yanga.
Yeah. Unajua hayo maneno yamekuwa ni mengi na tunayaona, lakini kiupande wangu mi nasema moja ya vitu ambavyo vimeendelea kumweka sehemu ya juu au sehemu yenye hadhi Ahmed Arajiga ni moja ya kiwango ambacho anaendelea kukionyesha na kusimamia sheria zote za mpira. Kwa sababu gani ameweza kupewa na imani na TFF, lakini pia na kamati ya waamuzi aende kuendesha huu mchezo mkubwa, mchezo ambao unaivuta hisia za watu wengi. Angepewa mtu mwenye kidogo ambaye hana historia nzuri na michezo mikubwa, kidogo tungekuwa na doubt. Lakini kwa upande wangu mimi naona wamefanya maamuzi sahihi, kwa sababu moja wa waamuzi ambao tunaenda kuwategemea kama taifa, huwezi kumwacha kumtaja Ahmed Arajiga kwa sababu amekuwa na kiwango hicho ambacho tunakielewa, japokuwa makosa yanakuwa madogo madogo, lakini unaona at least kwake yeye angalau anaweza kuzisimamia zile sheria. Ukiangalia hata kwenye mchezo uliopita wa Mzizima Dabi
Simba na Azam.
ameweza kufanya kila kitu ambacho kilikuwa perfect, japokuwa kuna vitu ambavyo vilionekana haviko sawa, lakini unaona 90% alienda kuchezesha ule mchezo ambao mimi niliona kwangu mimi uko sawa. Kupewa dabi kwangu ilikuwa, yani nilikuwa natarajia hicho kitu na nilijua
Na watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kweli kweli kuweza kufahamu nani ambaye atapewa kijiti hiki.
Nilikuwa nasema kwamba akikosekana yeye anaweza kuwa mwanamama Tatu Malogo ambaye naye pia amekuwa na kiwango kizuri, japokuwa hizi mechi za hivi karibuni sijamuona, japokuwa hata kwenye dabi amekuwa akifanya vizuri kuendesha.
Okay.
Kwa upande wa waamuzi sina doubt nao, labda tu hayo ni maneno ya mashabiki. Unajua ya kupoteza Simba mbele ya mtani wao mara 4 mfululizo ni kitu ambacho kinawauma, na ukiangalia katika hizo mara 4 mfululizo mara 2 amechezesha Ahmed Arajiga. Umeona kitu ambacho tayari wameona mbona huyu kama na matokeo yote hayako sawa akichezesha mechi zetu.
Na siku zote huwa imekuwa hivyo, ikitokea upande wa pili wamepata matokeo, basi lawama lazima ziangukie kwa waamuzi.
Wasiwe na doubt kama kikosi chao kiko bora na wanajua kabisa wameijenga timu, basi kwa upande wa waamuzi wasiwe na maneno hayo, kwa sababu mwamuzi anachoenda pale ni kusimamia watu wanaocheza au wanaenda kuwapa matokeo ya timu husika ni wachezaji pia na benchi la ufundi.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na mwamuzi ambaye yeye ndo atachezesha mchezo huu. Sasa turudi tukatazame kuhusiana na mchezo wenyewe kiuhalisia. Neema, tunaenda kutazama mchezo wa namna gani? Ukitazama vita ya ubingwa pale juu, bado tunaweza tukasema ni mbichi, na hii ni kutokana na alama ambazo wapo nazo hizi timu zote mbili. Simba yeye nafasi ya pili, alama zake 54, wakati Yanga ambaye ndo bingwa mtetezi yupo juu pale akiwa na alama zake 58, ila Yanga kamzidi Simba mchezo mmoja. Michezo 22 kwa 21, na Yanga ndo kinara anaongoza kwa upachikaji mabao pia. Yanga amefunga mabao 58 wakati Simba yeye amefunga mabao 46. Pengine tunaenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Ukitazama wote ni kama wanalitaka kombe la ligi kuu.
Kwa msimu huu naweza nikasema moja ya mchezo ambao utaenda kuamua nani kuwa bingwa ni wa siku ya tarehe 8, kwa sababu moja, kwanza zinaenda kukutana timu ambazo ndo zinagombania huo ubingwa, mmoja akiwa ni bingwa mtetezi, lakini mwingine akiwa anataka kuurudisha ule ubingwa.
Takriban misimu mitatu hajaonja ladha ya ubingwa wa ligi kuu.
Ya kunyanyua kwa hapa watoto anasema hivyo wengine.
Yes.
Lakini ukiangalia zinaenda kukutana pia timu ambazo zina vikosi vizuri. Kwa upande wa Yanga amekuwa na kikosi bora tangu misimu mitatu mfululizo na huu unaenda msimu wa 4 bado ameendelea kuwa na kikosi hicho. Lakini kwa upande wa Simba misimu mitatu ambayo amehaso kutengeneza timu na kukosa makombe, tumeona msimu huu mabadiliko ambayo ameendelea kuyafanya na wachezaji ambao kadri siku zinavyozidi kwenda wameonekana wanaonyesha kitu ndani ya timu. Na lakini pia zinaenda kukutana timu pia ambazo zinaongelewa na mashabiki wengi, zina idadi kubwa ya mashabiki. Kwa hiyo ni moja ya mchezo ambao kwa kiuhalisia ndani ya uwanja utakuwa ni mgumu, lakini kwa nje ya mashabiki ni moja ya mchezo ambao wenye pressure.
Kabisa.
Kila mtu anavutia kwake, nitashinda nitashinda, lakini muda ukifika ndo tutajua. Kwa ubora wa kikosi ambao wako nao Yanga unaweza kuwapa favorite kwa sababu ya matokeo ambao wameyapata mbele ya mpinzani wao ambaye ni Simba.
Okay.
Lakini ukiangalia kwa ubora wa kikosi ambacho Simba pia msimu huu amekitengeneza, well, unaweza ukasema kuna 50 kwa 50, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo Simba ambayo msimu jana ulikuwa unawapita kirahisi, mfano safu ya ulinzi ya Simba, lakini upande wa washambuliaji unaona Simba walikuwa wana haso, lakini hata upande wa sehemu ya kiungo pia Simba kuna namna ambapo tuseme kiujumla timu ya Simba misimu mitatu ilikuwa bado haiko sawa, ndio maana waliweza kukosa ubingwa.
Ndio. Okay.
Kuelekea kwenye dabi msimu huu kuna vitu ambavyo tayari wamesha improve maeneo ya kama safu ya ulinzi, kuanzia kwenye goalkeeping hata upande wa mabeki.
Lakini Neema, kwenye safu ya ulinzi wa Simba tukiangalia ubavu wa kulia Shomari Kapombe, lakini pia ubavu wa kushoto Mohamed Hussein.
Kapombe.
Hawa ni wazoefu wa dabi na muda mrefu tumeshuhudia utofauti huko pale tu. Abdulrazak Hamza ndio mchezaji ambaye hii ni dabi yake ya pili.
Yeah.
Dabi yake ya pili akiwa na kikosi cha Simba. Pengine unaona beto litakuwa la namna gani hususan eneo la ulinzi la Simba?
Kwa upande wa eneo la safu ya ulinzi ya Simba umemwongelea Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Moja ya watu ambao naweza nikasema Simba wana kitu cha kujivunia kwao ni hawa watu wawili, kwa sababu wamekuwa na misimu kadhaa ndani ya Simba na ukiangalia kila siku anazidi kuboresha kiwango chao. Huwezi sema kuna msimu huu amedrop, hapana. Ukimwangalia Mohamed Hussein sehemu ambayo anacheza ameletewa watu wengi wa tuseme kuleta changamoto kwenye namba yake, lakini wameshindwa. Ameendelea kuonesha kiwango kizuri. Unaona hata kwa msimu huu ameweza kuletewa Valentino Noma huyu ambaye kidogo angalau anaonesha kuleta kama kuichukua ile namba, lakini anakuwa ni chaguo la pili la mwalimu. Yeye bado anaendelea kuwa ni chaguo la kwanza.
Mwalimu Fadlu Davids.
Jinsi gani umeona ambavyo wamekuwa wanaisaidia timu kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo. Naona upande wa Mohamed Hussein anaenda kukutana na Chadrack Boka upande ule, lakini ukiangalia kwa upande ambao anacheza Shomari Kapombe, sina doubt naye kule kwa upande wa Shomari, ila kwa upande wa Mohamed Hussein kuna kitu ambacho ataenda kupata, kwa sababu ukimzungumzia Boka ni moja ya watu ambao Yanga wamewapata wenye spidi kwanza. Umeona kuna baadhi ya mechi ambazo kazicheza, umeona ameonyesha kitu ambacho anaweza kuingia ndani, anapandisha mashambulizi, lakini hizo sifa Mohamed anazo.
Yes.
Kitu ambacho kinawatofautisha ni kasi watu hawa wawili.
Sawa, Neema, umezungumzia kuhusiana na kasi ya Chadrack Boka na ni mtu ambaye tumeshuhudia mara nyingi akitoka katika eneo lake lile la nyuma na kupanda ama kuelekea katika safu ya ushambuliaji ya timu pinzani. Sasa kwa hiki ambacho tunakiona kwa Chadrack Boka, pengine kiwezi kuleta athari yoyote katika mchezo huu, kuondoka kwake pengine kukaacha pengo ama nafasi Simba wakaipata na wakaweza kuitumia.
Unajua kinaweza kuleta, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Chadrack Boka ni moja ya watu ambao pia kwenye anapanda, lakini kwenye muda wa kurudi hivi kuna muda anakuwa ni yani kama ana delay kurudi kwenye kuweka safu ya ulinzi ikawa sawa. Lakini na ukiangalia kwa upande wa Simba wana watu wao wa kufanya hizo counter attack ambazo zinaweza zikawasababishia matatizo Simba. Kwa upande wa kocha, I mean kwa upande wa Yanga kama wakimpanga nani Chadrack Boka, kitu ambacho unahisi wanatakiwa kukifanya sawa apande, lakini kuna muda akiangalia timu yake ikiwa inashambuliwa hawezi kurudi mapema, kwa sababu Simba wana mtu kama Kibu Denis, Wana mtu ingizo jipya Elie Mpanzu huyu ambaye moja ya watu ambao
Na tumeona impact ya Elie Mpanzu.
Yani tangu siku ya kwanza Elie Mpanzu anaingia kwenye kikosi cha Simba na kuanza kucheza dhidi ya Kagera Sugar ugenini kule, mimi nishai kusema mara nyingi, nikaa naambia watu kwamba huyu ni moja ya watu ambaye ataleta kuleta impact kwa Simba, na kitu ambacho tumeendelea kukiona mpaka sasa hivi.
Kabisa.
Namba zake sio nyingi sana za kusema yes zinatishia, lakini angalia kitu ambacho ameenda kukileta. Anafanya mashambulizi, anawachezea, yani kuna namna anaweza kuwapita mabeki, anakusanya kijiji, anaondoka nini. Na siku hiyo ya tarehe 8 Israel Mwenda ana kazi kubwa ya kufanya kwa yule mtu.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tupo tunaitazama ile safu ya ulinzi ya klabu ya Simba. Tumetoka kumzungumzia mtu kama wakina Mohamed Hussein, wakina Shomari Kapombe, lakini pia tumegusia kuhusiana na kiwango cha Elie Mpanzu. Turudi kwa Yanga ambao wao ndio wenyeji wa mchezo huo. Kwa namna ambavyo Yanga tumewatazama, walianza kwa kusuasua baada ya kupoteza na Tabora, lakini pia Azam ikawa ni Yanga ambayo imepotea, lakini baadaye tukaona Yanga imerudi katika ule ubora wake, na Yanga hii sasa hivi imebadilisha walimu takriban wawili sasa. Ameondoka Miguel Gamondi, akaja Sead Ramovic, sasa hivi wapo na Miloud Hamdi. Pengine kwa Miloud Hamdi, dabi yake ya kwanza ya Kariakoo, tutegemee nini kwake sasa kabla hatujaenda kutazama safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga?
Kwa upande wa kocha Miloud Hamdi, mi naweza nikasema kwamba kuelekea kwenye hii dabi sina imani sana na mafundisho au ujuzi ambao atauweka, lakini kitu ambacho ataenda kukifanya ni kukaa na benchi la ufundi ambalo tayari lilikuwa ndani ya Yanga takriban hata huu msimu mzima, kwa sababu wameshacheza dabi moja na Simba.
Yeah.
Atakachokifanya kocha yeye atawauliza, atatumia ule ujuzi wa wengine ambao walikuwepo, ambao wanajua jinsi gani ya kucheza hii mechi, kwa sababu hii mechi ni moja ya mechi ambazo ni ngumu sana. Sio kwamba atakavyocheza Yanga na Singida Black Stars au Yanga na Ken Gold au Yanga na nani ni tofauti ambavyo utakavyocheza na Simba, kwa sababu unaenda kukutana na timu ambayo ina watu maprofessional, ina watu wa kuamua matokeo muda wote.
Yes.
Kwa kocha Miloud Hamdi ana kwa upande wake sina imani kwamba zile tekniki zake, mbinu zake ndo zitakazoenda kuamua ule mchezo, ila mimi ninachosema kwamba imani yangu na kitu ambacho naenda kukiona, maamuzi au matokeo yote kwa upande wa Yanga siku ya tarehe 8 dhidi ya Simba yataenda kutokana na ule utayari ama ile chemistry ambao wako nao Yanga kwenye hii misimu mitatu, kwa sababu kocha bado ni mpya. Kwanza hata michezo ya ligi mitano sidhani kafikisha bado. Umeona bado ni mpya kwenye ligi, lakini bado hata huko alikotoka na Singida
Mchezo wake wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania ambao walitoa sare ya kutokufungana.
yeah. Kwa hiyo umeona tayari bado kuna vitu ambavyo anaendelea kujifunza na anaendelea kuviweka kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Kwa upande wa kwake mimi naona atatumia zaidi mafundisho ambayo ataambiwa na wenzake ambao wamemtangulia pale.
Okay. Ilikuwa pia ni msimu wa 2021. Mchezo huu ulikuwa ni wa kombe la FA na mchezo ulikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 7. Young Africans alipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Simba, na mchezo huu ulipigwa Kigoma bwana, pale katika dimba la Lake Tanganyika, bao la Tadeo Lwanga kama sikosei. Lakini pia msimu wa 2022 Young Africans aliweza kumfunga Simba bao 1-0. Mchezo huu ulikuwa pia ni wa kombe la FA. Hii ni misimu minne ambayo nimekujuza mtazamaji timu hizi toka zilipoanza kukutana. Lakini mchezo wa mwisho kama nilivyokujuza, Yanga yeye aliweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba, na bao la Yanga lilikuwa ni bao la kujifunga la mlinzi huyu Kevin Kijili.
Yeah.
Sawa. Sasa turudi safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga pale, safu ambayo inaundwa na kina Chadrack Boka, umetoka kumzungumzia hapa. Israel Patrick Mwenda ni mchezaji ambaye ametoka yupo kwa mkopo akitokea klabu ya Singida Black Stars, lakini pia pale katikati yupo Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Tegemee vita ya namna gani?
Vita ni kubwa, na ukiangalia zaidi zaidi vita nayoiona ni kwa upande wa Israel Patrick Mwenda ambaye anaenda kukutana na testi mpya ya Elie Mpanzu, lakini kwa upande wa Chadrack Boka ameshakutana na Mohamed Hussein.
Kabisa, hii ni dabi yake ya pili Chadrack Boka.
Kwa hiyo kwa unaona tayari kuna kitu ambacho atakuwa amejifunza jinsi gani ya kumtoka na kumkwepa Mohamed Hussein, kwa sababu ukimpa nafasi ya kukukaba basi huwezi pita na mpira.
Lakini kwa upande wa Israel Mwenda, well, ni tuseme sio dabi yake ya kwanza, ila ni testi yake ya kwanza, anaenda kukutana na Elie Mpanzu ambaye pengine asingeondoka Simba angekuwa anacheza naye, umeona. Lakini kwa upande wa Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, moja ya mabeki ambao muda wote, lakini moja ya mabeki ambao naweza nikasema kama Tanzania au kama timu yetu ya taifa inabidi tujivunie, huwezi kuacha kuwataja wale mabeki wakati ambao wamekuwa na nguvu muda wote.
Ibrahim Bacca.
Unaona misimu mitatu ambao Yanga amebeba ubingwa, jinsi gani ambavyo alistruggle kuipigania timu, kuzuia mashambulizi ya timu, lakini kuzuia timu isiweze kupata kufungwa magoli mengi, lakini kuwapa ugumu timu pinzani ya jinsi gani ya kwenda kuifungua ile safu. Wamekuwa na kiwango kizuri. Watu wanajiuliza kwa nini Bakari Nondo Mwamnyeto hajaanza. Kitu ambacho naweza nikasema kinachomsumbua Bakari Nondo Mwamnyeto ni kilichomzidi kwa Ibrahim Bacca, amemzidi matumizi ya mguu. Ibrahim Bacca anatumia miguu yote miwili, umeona?
Anafanya zile tackling.
Ya kitu ambacho kinaweza kumsaidia pale. Kwa upande wa Simba anaenda kukutana na Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma kwenye ya, umeona kitu ambacho kwa hiyo kuna, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto kuna muda amekuwa hana kile kiwango kizuri ambacho kinaweza kikawasaidia, lakini ni mtu, kuna namna mtu wa kucheza sana fouls.
Dimba la katikati pale, eneo la kiungo.
Sasa ukishakuwa na mtu kama huyo tayari tegemea kadi muda wote. Ndio maana ya kuna namna, ndio maana anasema mwalimu kama akiamua kuanza na, kwa sababu hatujajua bado kikosi ambacho kitaanza na jinsi gani wanaonesha kiwanja cha mazoezi, wanaonesha kiwango chao, ila na imani hao watu wanne hawezi kukosa.
Mara nyingi anaweza akaiharimu timu yake. Yes.
Kwa upande wa tumemwongelea Chadrack Boka, lakini Ibrahim Bacca huyo ni panga pangua, hawezi kukosa.
Na Israel Mwenda pia.
Israel Mwenda kiwango chake ambacho amekionyesha kutoka Simba, kutoka Singida Black Stars, lakini sasa hivi yupo klabu ya Yanga, mmoja wa watu ambao wameenda kuonyesha kitu gani ambacho anakifanya. Kwa upande wa ulinzi Simba kuna kitu ambacho wanabidi wajifunze na wakifanye kwa ukubwa, kwa sababu imekuwa ni moja ya safu ya ulinzi yenye ugumu sana kuipita. Lakini pia kitu ambacho imeruhusu mabao 9, lakini hawako nyuma sana na wapinzani wao ambao wanaenda kukutana nao wenyewe ambao ya umeona.
Na imeruhusu mabao 9. Yeah, Simba yeye ameruhusu mabao 8 mpaka sasa.
Kwao bado tunategemea ni moja ya michezo ambayo mchezo ambao utakuwa mgumu, kwa sababu safu zote za ulinzi za timu hizi mbili pinzani hawajaruhusu mabao mengi, na maana tayari kuna kitu ambacho wamekitengeneza. Ila ukiangalia kwa upande wa Yanga naweza nikampa nambari moja kwa upande wa safu ya ulinzi, kwa sababu wamekuwa na tabia hiyo ya kuto kufanya makosa mara nyingi. Angalia michezo ambayo Yanga amefungwa. Mchezo dhidi ya Tabora United hakuwepo Ibrahim Bacca, hukumuona, alichezeshwa Khalid Aucho huko.
Alikuwa na kadi nyekundu, alikuwa anatumikia adhabu.
Umeona kitu ambacho hawakuwa na wale mabeki asilia kwenye mechi husika. Angalia mechi dhidi ya Azam, ni jinsi gani ambavyo mwalimu alijaribu kufanya rotation ya namba, kitu ambacho kiliweza kikamgharimu. Sasa hivi wamerudi kwenye nafasi zao, huoni nafasi ya timu pinzani kufunga magoli. Angalia dhidi ya Ken Gold, goli ambalo aliweza kuliruhusu Djigui Diarra, ni moja ya magoli ambayo obviously huwezi kumlaumu beki yoyote pale. Mpira umepigwa kati, umeenda moja kwa moja. Kosa ambalo lilifanyika ni kuto kurudi kwa wakati kwa Diarra golini. Kwa safu ya ulinzi imekuwa ni bora kwao, na kitu ambacho kinaweza nikanipa nani amini ni kusema kwamba Yanga anaenda kufanya kitu cha utofauti ni kutokana na safu yao ya ulinzi kuendelea kufanya mambo mazuri ambayo yanaonekana.
Sawa, huyu ni Neema Kayugwa, mchambuzi wa soka, mtazamaji, na bado tupo tunazungumzia kuhusiana na mchezo wa Yanga ambaye yeye ndio mwenyeji atamkaribisha Simba, ikiwa pia ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hii ikiwa ni mchezo wa raundi ya pili. Haya, Neema, tumetoka kuzungumzia hapo safu ya ulinzi, lakini hatujagusia magolikipa.
Yeah.
Ukimwangalia Musa Pinpin Kamara kwa upande wa Simba, yeye ana clean sheet zake 15, wakati Djigui Diarra ana clean sheet 15. Na hivi karibuni Djigui Diarra amekuwa akiruhusu sana mabao dhidi ya Mashujaa.
Yeah.
Yanga anapata ushindi wa mabao 3-2, lakini pia wakacheza na ilikuwa ni Ken Gold 6-1 karuhusu bao, na KMC pia hivyo hivyo na Tabora.
Gold 6-1 Tabora.
Vipi kuelekea mchezo huu kiwango cha Djigui Diarra?
Well, katika michezo ambayo anahitaji kuto kufanya makosa ni mchezo wa dhidi ya mpinzani wake Simba, kwa sababu unajua magoli ambayo ameyaruhusu ni moja ya magoli ambayo ni mepesi, niseme ni kama ni magoli ya kawaida au mepesi sana.
Sio yale magoli ambayo unaweza kusema yes, ili goli hata afanye afanyavyo asingeweza kulidaka.
Ndio.
Lakini kuelekea kwenye dabi, mimi ninachoona kwamba kitu ambacho kitaweza kumsaidia sana ni kutokana na ubora wa safu ya ulinzi. Kwa upande wake ameonekana kuna namna ya kushuka kiwango, kitu ambacho unajua kinachomwangusha. Kuna kipindi tulimsifia sana Diarra kutoka golini vile na kuongeza numbers kwenye safu ya ulinzi na kusaidia, lakini amekuwa ni mtu fulani kama ana delay sana kurudi kwenye lango lake kwa wakati, ya anajisahau.
Ni kama anajisahau, anachelewa kurudi kwa wakati.
Angalia goli dhidi ya Ken Gold nimetoka kuliongelea hapo, lakini kuna goli KMC nahisi walifunga aina hilo hilo goli la kupiga mpira mrefu ambao unaweza ukamshinda. Kwa hiyo kosa kupanda kuongeza namba sio tatizo na sio shida, ni faida kwa timu pale ambapo inashambuliwa, lakini angalia unarudije, ni kitu ambacho anatakiwa akizingatia. Lakini kwenye masuala mengine naweza kusema hata aina ya udakaji wake sasa hivi kuna namna umebadilika. Unadaka daka, shika mpira, usidake uupige hivi au uupanchi. Una upanchi maeneo gani? Upanchi utoke nje. Sasa unakuta kuna muda ana upanchi unaangukia mbele mbele, kuna nani beki yako yuko sehemu sahihi, unakuta hamna mpinzani anaukuta anaupiga.
Okay.
Kwa hiyo apunguze baadhi ya makosa.
Sawa.
Ni bado ni golikipa ambaye ni bora, na ukizingatia ameshachukua tunzo huko misimu ya nyuma, bado aendelee na kile kiwango, lakini kwa hizi mechi za hivi karibuni anaonekana kuleta mashaka fulani, japokuwa lazima hii mechi apangwe, hakuna mbadala wake pale.
Okay. Sawa. Kwa upande wa Musa Pinpin Kamara bado na yeye kuna makosa ambayo tumeyashuhudia. Ukitazama hata mchezo dhidi ya Azam, namna ambavyo Jibril Sillah alifunga, lakini pia Zidane Sereri, namna ya aina ya mabao ambayo ametoka kufungwa.
Yeah.
Kuelekea huu mchezo huu ukitazama na washambuliaji wa Yanga namna ambavyo wanashambulia, wakina Duke Abuya anawazungumzia kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki, wakina Prince Dube wanamzize pale, vipi hapa?
Okay. Kwa upande wa Musa Pinpin Kamara, I think inakuwa ni dabi yake ya pili na yeye.
Yeah.
Dabi yake ya kwanza ni makosa ya beki.
Hivi kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii pia alikuwa ni hajafika eh?
Msimu I think sina uhakika kabisa. Ule mchezo ambao alichezea nje, I think wangao ilikuwa ni Tanga.
Ni Tanga eh? Ule mchezo sidhani. Nafikiri hii ni dabi yake ya pili Musa Kamara.
Yeah. Ule kama sio akuwa yule golikipa Moroko Ayubu, basi kama ni hivyo, basi kama ni dabi yake ya pili naye bado tuendelee, kwa sababu bado mechi zake ngumu hajazipata.
Ayubu Lakred.
Umeona kapata mechi dhidi ya Singida, lakini kapata mechi ngumu ambao naweza kusema yani ngumu kwa maana kukutana na watu au wachezaji ambao wanashambulia goli kwa haraka. Unajua ukizungumzia upande wa Ken Gold ambaye wanaenda taratibu mpaka apige pasi ngapi, unakutana na Yanga ambaye pasi moja ya pili ya tatu kashafika golini kwako.
Okay. Sawa, Neema, kuna hiki ambacho kimeibuka sasa hivi, tetesi zimezuka kuhusiana na afisa habari wa kikosi cha Yanga Ally Kamwe kwamba amefungiwa miaka 2 kujihusisha na soka. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea na wiki hii tulitegemea kuona hamasa kubwa kwelikweli, ukizingatia Yanga ndio wenyeji wa mchezo huu, lakini hamasa kwa Yanga kama imepoa hivi, pengine hii inaweza ikaleta athari yoyote kwa upande wa Yanga.
Kitengo kwa upande wa hamasa naweza nikasema kuna namna itapungua, kwa sababu moja ya maafisa habari ambao nilikuwa naona angalau wanaenda kuleta chachu ya nini maana ya uafisa habari kwenye taasisi za mipira ni uwezi kumwacha Ally Kamwe. Umeona jinsi ambavyo anaiconnect timu yake au taasisi yake ya klabu ya Yanga na wananchi ambao ni mashabiki, jinsi ambavyo alikuwa anafanya kwa kitu ambacho ameweza kukipitia kwa miaka miwili ni miaka mingi sana, kwa sababu hafanyi kitu chochote kuhusu masuala ya mpira wala soka. Kwa hiyo ina maana tayari kwa upande wa Yanga kuna namna kihamasa wanashuka, inabidi watafute mtu ambaye anaweza kuendana na yeye au mtu amzidi yeye. Kuelekea kwenye huu mchezo alikuwa anahitajika sana sana, kama ni adhabu yake imeanza baada ya tamko, basi Yanga inabidi watafute mtu wa haraka ambaye ataweza kuhamasisha mashabiki na kuhamasisha watu kwenda kwenye uwanjani, kwa sababu mmoja wa watu ambao wanaenda kuipa support team ni mashabiki. Ukikosa mtu wa kuhamasisha, sio kila mtu ambaye ana ule moyo wa kwenda peke yake bila kusukumwa.
Yeah. Okay.
Kuna wale wengine wanapenda jamani, tufanye hivi tufanye ehe, wanahitaji mtu kama Ali Shabani Kamwe.
Wahamasishwe ili waweze kufika uwanjani kwa wingi.
Kwa tumuombee iwe heri kwake, apunguziwe adhabu ama apewe kitu kingine nje ya hiyo adhabu ambayo amepangiwa.
Okay.
Sawa sawa, tumalize na safu ya ushambuliaji Neema. Hapa ndo mwiba kweli kweli.
Sana.
Ukitazama upande wa Yanga, Clement Mzize mabao 10, lakini Prince Dube mabao 10, lakini Jean Charles Ahoua kwa Simba ana mabao 10, Prince Dube 8, 10, Dube 8, lakini pia Ateba 8.
Mabao 10. 10 ya Dube 10, Ateba 8.
Kwa Yanga Stephane Aziz Ki ana 7. Hii ni vita ya namna gani kwa safu ya ushambuliaji kwa timu zote mbili kwa uchache tu?
Kwa upande wa Yanga wana faida kubwa kwa sababu wana washambuliaji asilia ambao wanafunga, wana wale washambuliaji sio asilia, tunaongelea viungo washambuliaji na Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua akipata nafasi anafunga, lakini Clement Mzize ambaye moja ya watu ambao naweza nikasema ni kama dhahabu tunaweza kuitengeneza kama taifa, huwezi kumwacha Clement Mzize.
Viungo.
Yanga wana faida ya watu wengi wa kutupia mabao, ndio maana unaona Yanga wanaongelea kwamba anafunga timu dhaifu sijui nini. Hapana, unajua
Na ndio maana ndo timu ambayo ina mabao mengi katika ligi kuu.
msimu huu kama tukibahatika kuona kwamba hawa wawili wamefungana pointi, magoli ndo atakaenda kuamua bingwa, yaani ikishindikana vigezo vingine. Umeona sasa Yanga tayari wanajitengenezea njia zingine za kuwa bingwa. Wakikosa kwenye upande wa pointi basi ni magoli. Umeona ambavyo wanafunga magoli mengi pale ambapo atapata mtu ambaye ataingia kwenye mfumo wao. Safu ya ulinzi ya Yanga imeonekana kuwa bora kwa sababu wana watu wengi ambao wana ile spirit ya kuliona lango, kwa maana unamwongelea Prince Dube ambaye mara nyingi nimesema akipata timu nzuri kipindi huko Azam, unajua alikuwa anakosa wale watu wa kumtengenezea nafasi sana.
Okay.
Ameingia ndani ya Yanga ana watu hao wakina Aziz Ki, Pacome Zouzoua, wana Duke Abuya, unaona.
Wakina Duke Abuya sasa hivi tunamshuhudia.
Kwa hiyo wana watu wa kuanzisha mashambulizi kuanzia kati, wakina Mudathir Yahya, wana watu wa kuwazuia mashambulizi makali Yanga. Lakini umeona jinsi ambavyo sasa hivi ana mechi chache tu, lakini kitu ambacho amekifanya mabao yake 10 ameweka, hana shida nayo. Kwa hiyo amekuwa na kiwango kizuri. Kwa upande wa Simba, well, hawako mbali sana, ila kuna namna wanakosa ule ufanisi wa umaliziaji vizuri. Kuna namna washambuliaji wao baadhi ya michezo wakifika golini wanakuwa hawana yale maamuzi ambayo ya kutulia. Wana kama Leonel Ateba, kuna baadhi ya michezo amekosa mwenyewe kujifungia hat-trick. Umeona Steven Desse Mukwala ambaye juzi wale ametuonesha kitu ambacho, lakini amekuwa ni mmoja wa wachezaji wanapata sana nafasi, lakini goli kuliona na kumalizia umekuwa sio mzuri kwao.
Juzi kapiga hat-trick.
Kwa hapo kuna kitu mwalimu kocha Fadlu akifanya, kwa sababu huu mchezo kitakachokupa pointi 3 ni magoli.
Okay.
Magoli mangapi?
Okay.
Mengi.
Sawa, tumalize Neema, wewe unatoa asilimia ngapi kwa timu hizi bwana? Nani kuibuka na ushindi?
Kwenye makaratasi unampa Yanga kwa sababu ya historia za hizi dabi hizi nne zilizopita, ila kiuhalisia kwa Simba msimu huu ilivyokuwa na ilivyojitengeneza kwenye pande zote, kwa sababu pande zote kuna namna kama imeboreshwa, naweza nikawapa, siko mbali, Simba naweza nikawapa 45%.
Historia huvunjwa. 75?
Kwa Yanga kwa sababu ya kitu ambacho yani hapo tunabeba zote historia za Yanga, kikosi bora chao na safu yao ya ushambuliaji ambavyo jinsi inakuwa na ile spirit ya kucheza, lakini mpira ni dakika 90, unaweza hizi 75 zikageuka zikawa kwa upande wa Simba au Yanga.
Haya bwana mtazamaji, na sisi bwana tunafika tamati. Tulikuwa tunaangazia kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1:15 usiku pale Lupaso, dimba la Benjamin Mkapa. Nani kuibuka na ushindi na nani bwana ambaye ataendelea kusalia juu? Ni Yanga ambayo ipo kwa hivi sasa ama Simba atamshusha? Acha tuone mambo yatakuwa kwa namna gani. Naitwa Lai Saidi, nilikuwa na Neema Kayugwa, nikushukuru sana na nikutakie Kwaresma njema, lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani.